Na kubwa zaidi kutoa ajira kwa vijana. Kwa nini tunasema michezo inatambulisha taifa? Kwa wale ambao wanacheza kimataifa, lakini kwa sisi wenyewe ndani hapa leo nimeweza kujua kama hapa kuna timu mbili, moja timu ya Chamboni na Makangale. Nafikiri kama sio michezo nisingeweza kutambua kama maeneo hayo yapo, lakini leo tumeweza kujua wachezaji wanatokea wapi. Lakini ndani ya wanamichezo hao ambao wanacheza, unaweza ukamkuta mchezaji anafanya vizuri zaidi. Hapa tukaanza kujiuliza yule anatokea wapi? Ndio maana ya utambulisho, sio lazima kuwa wa kimataifa zaidi. Na hapa ndipo Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Mwinyi aliamini huu ndio wakati wa kuamua taifa letu katika janga la kulikwamua taifa letu katika janga la kukosa maendeleo ya kimichezo kwa kutambua sekta hii kuwa ni muhimu katika uhai wa taifa letu kiuchumi, kijamii na kisiasa. Kwa nini michezo inakuwa na umuhimu katika jamii? Na ndio maana hapa tu tulipata burudani tofauti na mabalozi wetu, na tumeambiwa wanapokuja hapa au tunapofanya michezo yetu kuna mambo mbalimbali ya uelimishaji yanakuwa yanaelimishwa, lakini kupitia wanamichezo wetu tumeshuhudia wanamichezo wakubwa mbalimbali wameanzisha timu, wameanzisha mashindano ili waweze kusaidia jamii husika au watoto husika wenye mahitaji maalum. Wanakuwa wanachangisha zile fedha zinazopatikana zinakwenda katika jamii, na hiyo ndio umuhimu wa michezo katika jamii. Kwenye siasa tunakutana wanasiasa leo, na ndio maana niko hapa mjumbe wa kamati kuu ya CCM, tunakutana pamoja tukipeana burudani bila kujali itikadi zetu. Naamini hapa kuna vyama vingine, lakini tupo na sote tunafanyaje, tunafurahi kwa pamoja. Lakini kwenye swala la kiuchumi ndio pale tunapokuwa tuna mashindano makubwa ambayo tunaweza kuingiza fedha ambazo sisi wenyewe zinaenda kutusaidia katika maeneo yetu, kwa sababu tunapokuwa na viwanja vya michezo na tukikodisha watu wakaja kucheza, ndio zile fedha zinazoingia serikalini na fedha zile ndio zinaenda kutuletea maendeleo. Dr. Hussein oye! Hapo ndipo Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Mwinyi alielekeza wizara husika kuangalia na kuzifanyia kazi sera bora, malengo na mipango ya kuhakikisha wanaondoa matatizo ambayo ndiyo vikwazo vya mafanikio kwenye michezo ili faida la michezo zipatikane nchini. Dr. Mwinyi oye! Kiukweli, kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu, Mheshimiwa Rais ametutendea haki sana kwa kutuahidi kujenga viwanja vya kisasa katika wilaya na baadhi ya maeneo au baadhi ya wilaya viwanja hivyo vipo katika utekelezaji wa ukingoni. Mimi mwenyewe ni shahidi na baadhi yetu hapa tuliopo, maana wenye macho hawaambii tizama. Mwenye macho haambii tizama. Wengi wetu tumeona, tumeshuhudia kupitia runinga zetu majumbani, lakini hata katika maskani zetu. Kama hiyo haitoshi, ukarabati mkubwa wa uwanja wa Amani Stadium unafanyika na unaelekea ukingoni. Mimi nilipoona nilijiuliza sana, ule ni ukarabati au ni ujenzi mpya? Na nyinyi nyote siku utakapofunguliwa hamtaamini kinachotendeka na serikali ya awamu ya 8. Dr. Hussein oye! Nipongeze timu iliyoshinda katika michuano hii na pia niwapongeze timu zote kwa kushiriki mashindano haya, kwani bila nyinyi wote usingekuwa na timu iliyoshinda, kwa sababu ili ushinde ni lazima upate wa kushindana naye. Ombi langu na ushauri, mimi nimesema nije na ombi lenye ushauri. Unaweza ukaomba au ukatoa ushauri lakini usipokelewe. Kwa hiyo nimesema ninaomba kwanza, ninawaomba halafu nawapa huo ushauri, naomba muupokee na mkaufanyie kazi. Ombi langu mkafanyie kazi yale yote mlioelekezwa na kuelimishwa. Kazi kubwa imefanyika siku zote mlizokuwa mnacheza mechi. Yaani hii haikuwa tu mechi, lakini ilikuwa uelimishaji ambao sisi wenyewe utaenda kutupa faida na si muda mrefu tutaona. Na niwapongeze sana hapa, baada ya kutumia mechi hizi kutoa elimu, nyinyi wenyewe mnakiri kwamba Vitendo vya udhalilishaji vimepungua, lakini na yale mambo mengine yote ambayo mazuri ukilinganisha na kudai risiti. Na hapa tumepata motisha kutoka kwa nani? Kamishna wetu, kwamba kukiwa na mtu ambaye anadai risiti atapata smartphone, apate kuperuzi ili aweze kuona dunia inavyoenda. Niwaombe muwatumie wataalamu kujifunza michezo. Wataalamu tunao, kama hapa nimemuona katibu wa wilaya ZFF yuko hapa. Naamini mkiwatumia na wataalamu wengine zaidi, hawa vijana wetu watakuwa wanacheza mpira wenye kiwango kikubwa sana. Muendelee kuwa wamoja, kushikamana na kuheshimiana. Michezo ni mshikamano, michezo ni kuheshimiana. Na nipongeze sana timu zote mbili hapa zilizokuwa zinacheza. Bahati nzuri nimeshuhudia kutoka mwanzo hadi mwisho. Kikweli wamecheza kistaarabu sana, hongereni sana sana sana. Pale palipokuwa na mikwaruzo hapa na pale midogo, walikuwa kila mmoja anaona hii ni game, wananyanyuana na kazi inaendelea. Michezo oye! Vijana wenzangu, kwa vile hapa hadhara ina vijana wengi, na nyinyi nimesema mkawe mabalozi kwa vijana waliokuwa wako nyumbani, tuendelee kutii sheria bila shuruti, kwa kuheshimu viongozi wetu wa ngazi zote, na sina shaka na wananchi wa Micheweni, na ndio maana toka mmekuja mpaka sasa hivi mmetulia, mnatusikiliza, na niwapongeze the way mnavyowapa mashirikiano viongozi wenu wa ngazi mbalimbali katika wilaya hii.